Saa 9 za usiku kwamba wao ndo wamemaliza mechi, wamefatua mtego wao wa mwisho. Na saa 9 hiyo wanaosema ndio wamekutana na mawaziri 6 tunao na majina yao tunayo. Wanamwita Kayoko, wanaenda kufanya naye kikao, wanamwambia timu hii ni timu ya wananchi, hakikisha kesho inashinda timu ya serikali. Yanga timu ya serikali na ile timu ya taifa timu ya nani? Sisi sio malimbukeni wa matokeo. Kwa hiyo kilio hiki ambacho tunakisema leo sisi wazee wa Simba sio kwa ajili eti Yanga ametufunga. Sisi mwenyewe tushamfunga mpaka tulikuwa tunamuita 44, tushamuita ebo ebo, lakini sisi sio malimbukeni wa matokeo. Tunalalamika kwa sababu ya maonezi ambayo yanafanywa. Na ndio maana mimi mara nyingi kukutana na waandishi wa habari nawaambia Yanga bila mipango sisi hatufungi. Habari za jioni waandishi. Kwa jina naitwa Amos Michael Mzelu, mwanachama wa Simba. Sisi ni wazee wa Simba kama wenzangu walivyojitambulisha. Tuna maumivu makubwa mno na tumeamua kilio hichi tumpelekee mama yetu Mheshimiwa Rais Samia Hassan alisikilize na yeye jambo hili. Kuna watu wanataka kuvuruga amani na kwa ushahidi, sio labda kwa kupindapinda, kwa ushahidi. Kwanza mawaziri wake 6. La pili msemaji wa klabu ya Yanga. Lakini la tatu JSM anatuharibia ligi. Hii inapelekea tunakosa hata timu ya taifa yenye ubora. Kwanza nataka nianzie kwa huyu msemaji wao kwa ushahidi. Jumamosi wa Ijumaa au Alhamisi alifungua tawi pale Mzinga Kongowe, lakini aliacha mpira akaingia kwenye siasa, kitu ambacho sio sawa sawa. Maana yake ile sasa unatugawa Watanzania, yaani hawa wanakuwa Yanga, hawa watu wengine. Alitamka, anamwambia mwenyekiti wa serikali ya mtaa kwamba wewe bwana, kumbe Simba, yani ninachotaka kukwambia wewe urudi tena
Katika uchaguzi wake.
katika uchaguzi, urudi. Na watu kama anakuja kujiandikisha wasijiandikishe kama mgombea wenyewe ndo huyu. Sasa haya ni maneno ya mpira. Leo sasa siasa unaihamishia kwenye klabu yako. Manake sisi Simba sasa hatuna haki tena na, au hatuna mahusiano mazuri na serikali yetu. Sasa huyu ni wa kwanza. Na matamshi haya sio huyu tu, mpaka na mawaziri wao. Maana yake haya ni maneno ya kutumwa. Sisi hapa tuna clip, nafikiri hata nyinyi mnayo. Maneno ya Ally Kamwe aliyoyaongea saa 9 za usiku kwamba wao ndo wamemaliza mechi, wamefatua mtego wao wa mwisho. Na saa 9 hiyo wanaosema ndio wamekutana na mawaziri 6 tunao na majina yao tunayo. Wanamwita Kayoko, wanaenda kufanya naye kikao, wanamwambia timu hii ni timu ya wananchi, hakikisha kesho inashinda timu ya serikali. Yanga timu ya serikali na ile timu ya taifa timu ya nani? Kama Yanga timu ya serikali. Kuna mambo watu wanajidanganya. Na kwa bahati mbaya sana hata na nyinyi pia waandishi wa habari kuna sehemu nyingine mnatekwa, mnaingia huko. Mara wanasema si ndio tumepigania uhuru. Sisi tumefanya nini? Wapi wamepigania uhuru? Sisi tu kwa Burundi. Wakati uhuru wa nchi hii unatafutwa. Sisi mpaka tuna gari pale ya kiongozi wetu, nani mdhamini wetu ambaye amefariki sio siku nyingi. Iko gari yake pale. Mwalimu alikuwa anaitumia kwa ajili ya kwenye harakati za uhuru. Wapo kina Saksi Abdul Wahab, wapo kina Saksi, wapo kina Mzee John Rupia, kina Kawawa na watu wengine mbalimbali. Wote hao ni Simba. Sasa sisi hatutaki na nyinyi pia muingie kwa hiyo maneno ya kupotoshwa. Kwanza kwa bahati mbaya Simba sio malimbukeni wa matokeo. Sisi sio malimbukeni wa matokeo. Kwa hiyo kilio hiki ambacho tunakisema leo sisi wazee wa Simba sio kwa ajili eti Yanga ametufunga.
Sisi mwenyewe tushamfunga mpaka tulikuwa tunamuita 44, tushamuita ebo ebo, lakini sisi sio malimbukeni wa matokeo. Tunalalamika kwa sababu ya maonezi ambayo yanafanywa. Hii rushwa Yanga hawajaanza leo. Wameanza kwa miaka mingi mno. Na ndio maana mimi mara nyingi kukutana na waandishi wa habari nawaambia Yanga bila mipango sisi hatufungi wao. Ndio maana tunaambia sisi ni watu wa mpira kweli, sio watu wa kubabaisha. Hatujawahi hata siku moja sisi kiongozi wetu kafungiwa kwa ajili ya rushwa. Lakini wao kuna kiongozi kashafungiwa kwa ajili ya rushwa. Nyie mnalijua hilo?
Makongoro
Makongoro.
na sio leo.
Na sio leo. Maisha kafungiwa kwa siku nyingi. Sasa haya sio wameanza leo.
Wale ni wadokozi,
Wale ni wadokozi kwa miaka mingi.
yani wale wezi macho.
Na wakishaingiza hivi virusi vyao wanaviingiza mpaka TFF. Sisi tushawahi kunyang'anywa pointi mara mbili, tunanyang'anywa alafu mtu anapewa ubingwa. Ndio huu ubingwa mnaosikia wanatamba nao. Mara sisi tumepata mara 37, sisi tumepata mara ngapi? Ubingwa mwingi walikuwa wanapewa pale wa Mazabe Mazabe. Tenga kawapa ubingwa, Malinzi kawapa ubingwa. Sijui hata nyinyi kama mnajua. Na shida yenu nyinyi ni wavivu kutafuta habari. Mngekuwa mnazitafuta habari kwa bidii, mngekuwa mnajua dhambi ya wale watu. Wale watu wana dhambi nyingi. Sasa wameamua sasa kwenda kumpelekea mpaka rais. Wanataka kumharibia. Unatoka kwenye mpira wanamchafua sasa. Wanakuja wanaingia kwenye siasa. Azam naye ameingia kwenye huo mtego. Juzi yale matukio, hata tukio moja kulionyesha, kuyachambua yale yote wameyaficha. Sasa kilio chetu hiki tunataka mkipe tafsiri yenye maana. Sio mtoke hapa mkaenda kusema wanalalamika eti wamefungwa. Malalamiko yetu sisi tunaonewa na marefa wote. Sasa hivi kuna marefa karibia watatu sasa hivi. Kila anayekuja anakuja na mambo yake. Kila anayekuja, huyu safari hii kaamua kukamatwa na mawaziri kabisa. Kwa hiyo sisi kama wazee wa Simba tunasema tunatoa siku 7 tupate tamko, kwa maana waziri mwenye dhamana ya michezo apambane na watu wa TFF. Mheshimiwa Rais Samia, rais wetu mpendwa, apambane na hawa mawaziri na baraza la michezo BMT, wapambane na hao watu waliofanya matukio haya. Lakini kingine tunachotaka kukisema, maombi yetu mengine, na ili tutawaambia hata viongozi wetu wa klabu, hatuwataki marefa nchi hii. Kama ni mechi ya dabi, basi watafutwe marefa kokote kule. Hata wakisema watashindwa kugharamia, sisi tutagharamia. Walete marefa wengine tuchezeshwe, kwa sababu hicho kitu si kitu cha ajabu. Watu ambao hawajui wanaweza kaona kama sisi tunasema jambo la ajabu au tunafanya uoga. Sisi sio waoga, lakini kitu kama hicho wamefanya Misri. Zamalek wamekataa. Mechi ikipigwa pale adabi wanakuja marefa wengine kwa sababu ya upuzi kama huu. Maana huu ni upuzi. Wewe huwezi kuwa rais Karia, sisi tumehangaika, tumehangaika kwenye mauchaguzi yake. Leo anayapitisha haya wala hajali wala haogopi. Kwa kuwa mkewe ameajiriwa huko na GSM, mwingine sio anafagia pale TFF. Sisi hao watu hatuogopi. Tunamwambia waziri mwenye dhamana na baraza la michezo ili jambo waliangalie, hawa marefali wote waangalie. Kwanza Kayoko sisi hatumtaki, na wao mwambie hatumpendi.